Ndiyo mrembo, haya niambie.
Mi hata sina la kusema.
Yaani kwa jinsi ulivyo mrembo, nikaona bora nikupe lifti tu mpaka Dar es Salaam bure burere, wala usijali mrembo, wala usitoe hata senti.
Ah, nashukuru sana kwa kweli. Hata mimi nashukuru. Ah, asante sana. Wewe una moyo mzuri. Yaani mimi nilivyokuona tu nimeona wewe una moyo mzuri kwa kweli.
Usijali, watu kama sisi ndio maana Mungu alituweka ili tuwe tayari kwa ajili ya watoto warembo kama nyinyi.
Asante.
Malkia, unajua hiki ni chombo cha moto na kimetembea umbali mrefu sana. Mimi ningeshauri tutafute hoteli hapa karibu tupumzike, maana hata kama ungesafiri kwa basi bado ungelala njiani tu.
Sawa. Yule mzee alijichekesha chekesha pale. Basi tulitembea umbali mrefu sana mpaka tulifika mahali tukawa kama tumezoeana hivi. Kufikia kwenye saa 5 kamili tulikuwa bado hatujawasili Dar. Tulikaa kwenye gari muda mrefu sana. Basi wakati huo yule mzee alikuwa tayari ashanitongoza, ndio ikabidi sasa tutafute hiyo hoteli sasa ambayo tutapumzika pale njiani. Na hapo kichwani nilikuwa nishapanga kwamba huko chumbani tunakokwenda hata tukiingia huko sitamkubalia kufanya. Na mimi nilikuwa nimeamua kufanya hivyo kwa sababu ya kwa usalama wake na usalama wangu pia. Basi tukaingia kwenye hoteli moja hivi ya kifahari inaitwa Snow View Hotel. Usiku huo tukaagiza pizza, nakwambia, tukaagiza pizza, waini pamoja na kuku mzima. Tulikula hadi tukashiba, kisha tukaelekea chumbani ambako ndiko kulizuka kizaazaa sasa. Basi huko chumbani sasa, baada ya kuingia chumbani, mbaba akataka nimpe tunda. Kwa kweli hapana. Mimi nikamkatalia, bwana hapana, niko kwenye siku za hatari. Nilimwambia yule mbaba, lakini ghafla akanishika tai. He, ona ilivyokuwa.
Kula kula mtoto shibe, maisha ndio haya.
Ah, nashukuru kwa kweli, na chakula cha hapa ni kitamu. Ah, nilikuwa na njaa.
Ah, usijali, na hata kama unataka kuongeza wewe sema tu, pesa ipo hapa.
Ah, hapana, inatosha.
Basi kama tayari, twende zetu chumbani tukapumzike. Binti mrembo, naomba unipatie tunda na mimi nipate kuburudika jamani.
Ah, hapana bwana, mimi niko kwenye siku za hatari.
Ha? We binti, hivi unajifanya mjanja sio? Ha? Yaani nimekupa lifti bure, chakula nimenunua, pombe umekunywa. Sasa hivi tunaingia chumbani unasema upo kwenye siku zako za nini sijui za nini. Unadhani humo umekuja kuimba kwaya humo? Yaani usije ukanipandisha hasira zangu saa hizi nikakufanya kitu ambacho hutakuja kusahau maishani mwako.
Basi sawa, sawa, nisamehe baba, ila tutumie mpira.
Hayo ndo maneno sasa. Sio unakula vitu vya watu alafu hutaki vya kwako viliwe. Kwa sababu gani? Oho.
Yeye alikuwa hajui kama mimi namkatalia yeye kwa sababu ya usalama wake yeye mwenyewe. Lakini sasa yeye akang'ang'ania, basi na mimi nikakubali. Basi kutokea hapo mimi nikaamua nijiandae. Basi huyo mbaba lakini alipokuwa amejiandaa na yeye, kumwangalia naona ana tango kubwa, si mchezo. Na kwa jinsi nilivyokuwa nalihitaji, nikajikuta mate yakija mdomoni. Basi na mimi nikajiandaa nikapanda kitandani. Moja kwa moja tukaingia kwenye dimbwi lingine kabisa. Hey. Basi ikawa ni kuonyeshana ufundi, mitindo mbalimbali, mpaka ikafika mahali akaanza kupiga kelele kama mtoto mdogo anayechapwa na mama yake. Kama haitoshi nakwambia, nilimpeleka nikamuonyesha. Basi kutoka hapo basi wote si tukajisahau bwana, Kumbe jibaba lilitoa ule mpira na kutupa pembeni. Ndiyo maana nikawa nasikia raha kweli. Basi lakini cha ajabu nikashangaa jibaba limetulia kimya, halisemi chochote wala halikati mauno. Nilipomtazama usoni, alikuwa kafumba macho yake. Nikamtikisa, he, ajabu naona mtu haamki. Nikashangaa mzee wa watu sekunde kadhaa, namtikisa haamki. E, Mungu wangu, nina sumu gani mie mwilini? Mbona mimi sifi? Nilijiuliza huku nikitoka nje taratibu ili nimtoroke yule mzee. Kwa bahati nzuri nilifanikiwa kumtoroka na kupanda kwenye basi mwenzangu. Sasa kufika kwenye basi, kondakta ananidai nauli. Dada, nauli yako. Basi kondakta akaniuliza nauli yake tukiwa tushafika mbali. Oh shit. Yaani nilijilaumu mwenyewe kwani nilikuwa nimesahau pochi yangu ya hela mle loji. Nadhani nilivurugwa baada ya yule mzee kufariki ghafla. Ah! Kaka, utanisamehe tu mwenzio, sina nauli hapa. Nilipo hapa sina nauli. Naenda mazishini, nimeona nipande gari tu, tutaongea nikiwa tayari nishapanda, kwani na wewe ni binadamu, naamini utanielewa. Nilimwambia huku nikilia na kutetemeka na kwambia, basi sawa dada, nyamaza. Basi yule kaka alionekana ni mtu mwenye utu, akanikubalia. Saa 7 juu ya alama niliwasili jijini Dar es Salaam. Muda huo kwa Dar ndio kwanza kulikuwa kumekucha. Nilianza kurandaranda huku na huku nikiwa sina mbele wala nyuma. Mara nikashangaa nimekamatwa kwa nguvu na kuingizwa kwenye gari aina ya Vitz ya rangi nyekundu hivi. Watu wamenikamata na kwambia ba, wakaniingiza kwenye gari. Ah, mnanipeleka wapi nyie? Mnanipeleka wapi jamani? Wale watu wakawa wala hata hawanijibu kitu, wamenitazama tu na kutabasamu. Na nyuso zao nilivyoziangalia vizuri zilikuwa ni za asili ya wazungu. Walikuwa watu wa kizungu, wala hawakuwa Waafrika. Basi hawakunijibu chochote zaidi ya kutabasamu tu. Hatimaye walinifikisha kwenye jengo moja hivi kubwa la kifahari. Dereva akapiga honi, kisha gari likazama ndani ya geti. Nilishushwa puta puta na kwambia na kuingizwa sebleni kwa nyumba lile. Kulikuwa na ulinzi mkali sana. Nilibaki natetemeka tu, kwani nilikuwa najua yani sijui kinachoendelea hapo nini. Basi mbele yangu alikaa baba mmoja mwenye asili ya Kihindi. Alikuwa na madevu hivyo, madevu fulani hivi ya juu hapa ya pua. Yalikuwa yanagusa nani yake. Basi pua yake. Basi yule baba akaanza kusema, ah, yani hapa sasa sijui lolote, sijui popote, sijui hata nielekee wapi jamani. Nilipokuwa na shangaa shangaa pale sasa ndipo hapo nilipotekwa. Watu wakanichukua kuniingiza kwenye hiyo gari ya Vitz nyekundu. Ndo nikaondoka mpaka kwenye hilo jumba kama nilivyosema mwanzo. Nikaenda kukutana na huyo baba Muhindi. Na huyo baba ndo akaanza kuniambia,
Binti, mimi naitwa Kanjibai, ni mfanyabiashara wa biashara haramu. Kazi yangu mimi ni kuchukua video za ngono na kwenda kuziuza masoko mbalimbali ya dunia ikiwemo Ulaya na Asia. Ila kama utafanya poa, utalipwa vizuri sana, na itakubidi ufanye kitu cha tofauti na wanyama ambao tupo nao humu ndani ili tuweze kuuza. Umesikia binti? Usiogope, ni kazi rahisi tu, ila desturi yangu ya siku ya kwanza mgeni akifika ni lazima nimsilimishe kwanza.
sijui kivipi.
Aje, askari, hebu mpelekeni huyu binti chumbani kwangu. Aha, sawa boss.
Basi walinzi waliniongoza mpaka chumbani kwa Kanjibai. Kilikuwa ni chumba kizuri chenye mandhari nzuri na kila aina ya fanicha. Pia bafu lilikuwepo humo humo ndani.
Basi yule mlinzi akaniambia,
Dada, bafuni pale, ingia uoge sasa hivi.
aha, sawa. Basi walivyoniambia hivyo wakaondoka zao. Wakatoka nje. Mimi nikaingia bafuni. Kulikuwa na bastoi kubwa. Nikaingia ndani ya bastoi na kuanza kuoga huku nikiwa nimekaa. Wakati namalizia malizia kuoga, mara akaingia Kanjibai akiwa na bakora yake mkononi. Aliiweka pembeni kisha akavua nguo. Macho yalinitoka kwa mshangao, kwani muhindi huyo alikuwa na muogo mkubwa ambao aliuvisha pete katikati. Basi alipomaliza kuvua nguo akaingia ndani ya bastoi huku akiwa na vyupa mbalimbali kama yale ya spray yale za kuulia wadudu. Akapuliza kwenye maji, nikashangaa maji yote yamebadilika na kuwa mapovu mazito huku yakitoa manukato mazuri sana. Akasema, nimefanya hivi kusudi usije ukaniambukiza viroboto mie, maana nyinyi mabinti wa mjini nyewe wachafu sana, wachafu chafu nyie. Basi yule Kanjibai huku tukiwa tumekumbatiana ndani ya ile bastoi, povu lilikuwa limetufika mpaka shingoni. Basi akawa ananiuliza kwanza baada ya kutoka. Baada ya kutoa tango lake lile, sasa lile tango akaniuliza, wewe unamudu nchi ngapi? Sasa mimi nikawa sijaelewa. Sasa nikamwambia mimi namudu Tanzania tu. Nilijibu vile, basi Kanjibai akacheka sana. Akaniambia namaanisha nipime hili tango nchi ngapi ndio zinakutosha? Basi wakati ananiuliza hivyo mimi nikawa hata sielewi, naogopa na finya finya tu vidole vyangu kwa aibu na woga. Basi mara akanigeuza pale pale ndani ya maji. Kilichofuatia ni hatari tupu. Mwanzo ilikuwa furaha, lakini baadaye ghafla akastuka yule baba. Akaanza kusema, umenifanyia nini? Nasikia maumivu makali, nipeleke kitandani. Basi mimi kwa woga huku natetemeka, nikamkokota nikamweka mpaka kitandani pale. Sasa hapo nawaza nifanye nini, maana huyu baba tena ndo ameshakuwa amezidiwa, anakuwa kama anataka kukata roho. Mi naangalia nitatokaje na hapa pana ulinzi mkali. Sasa wakati naendelea kuhangaika pale, nini nifanye, nikavaa nguo zangu haraka haraka, lakini sijui natokaje humo ndani. Mara simu yake ikaanza kuita.
Je, kuna usalama?
Hakuna usalama. Bosi amefariki tukiwa tunafanya.
Hapana, hapana, haiwezekani. Wewe utakuwa umemuua bosi ili upate namna ya kutoroka kwenye nyumba hii, ukasahau kuwa nyumba hii ina ulinzi madhubuti. Wewe kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Usilete ujanja wako we binti.
Basi yule mlinzi akawa anasema pale kwa sauti ambayo yani ilikuwa kama vile ndio iliwaita wenzake wote baada ya kusikia bosi Kanjibai kafa. Basi walinichukua na kunifungia kwenye chumba cha wazi kilichokuwa kwenye nyumba ile ile, kisha wakauchukua mwili wa Kanjibai na kuupeleka hospitalini kwa uchunguzi zaidi. Mungu wangu, sasa yule farasi kanipa ugonjwa gani mimi? Mbona wanakufa wengine mimi sifi? Ona sasa yaliyonikuta, hatima yangu itakuwa ipi? Nilijiuliza nikiwa nimefungiwa kwenye kile chumba cha wazi ambacho hakikuwa na godoro wala chochote cha kutandika nilale usiku ule. Nililala usingizi wa mang'amung'amu uliosindikizwa na mawazo tele. Hatimaye paka kucha niligundua hilo baada ya mwanga wa jua kupenya ndani kupitia mwanya mdogo wa dirisha. Hata hivyo, asubuhi ile hakuna aliyetokea yeyote kunifungulia wala kunipa chai. Njaa ilinishambulia baraa, huku minyoo ikinguruma tumboni, yani sana.
Basi asubuhi ikapita bila kufunguliwa. Hatimaye mchana nao ukapita. Kwenye majira ya usiku hivi giza lilipoanza kuingia, wakati nimelala chini kwa kuugulia njaa, mara ghafla mlango ukafunguliwa kwa nguvu, tena kwa kushtukiza. Hamadi. Hey. Ah! Sasa kisha akaingia mwanamke mmoja wa Kihindi ambaye uso wake uligubikwa na jazanda la uchungu. Nyuma yake aliongozana na vijana wanne waliojazia miili yao kama wale wapiganaji wa mieleka wale. Yule mwanamke akasema, "Mchukueni huyu malaya, mpelekeni ile sehemu niliyowaelekeza." Ndio aliwaambia wale mabouncer aliokuja nao. Basi wale nani mibouncer ina nguvu ile, wale wanani mabouncer wakanitoa nje kwa nguvu, umeona, wakanipakia garini na mara moja wakaondoka kwenda eneo la nani, wakaondoka kwenye eneo la ile jumba la Kanjibai. Sasa mi sikujua napelekwa wapi, lakini cha kushangaza gari lilisafiri kwa umbali mrefu sana. Woga wa kutokujua napelekwa wapi ulinifanya hata nisihisi njaa tena. Hatimaye nilipelekwa mpaka maeneo fulani ya ufukweni hivi ambapo kulikuwa na jengo kubwa sana la kifahari ambalo lilikuwa karibu na bahari. Niliingizwa kwenye jengo hilo na kisha wakaniweka kwenye chumba cha peke yangu hivi. Akaja yule mwanamke wa Kihindi. "Wewe iko muua mume wangu kwa gono ambalo inasemekana si gono ya binadamu bali ni gono ya wanyama. Sasa inaonekana wewe ni mtaalamu wa kufanya na wanyama eh? Sasa mimi ninakueleza, wala usiogope. Hapa utafanya na kila aina ya mnyama na tutakuchukua video ili tukauze. Hiyo ndio itakuwa pona pona yako, na endapo utafanya tofauti na jinsi tutakavyokuamuru sisi, tutakupiga risasi na maiti yako tutaitosa baharini." Basi yule mwanamke aliongea kwa hasira na kisha akaondoka, hakutaka kuendelea tena kuongea. Baada ya muda mfupi nikaletewa chakula na kijana mmoja bouncer. Nikala nikashiba, kisha akanichukua na kunipeleka kwenye chumba kimojawapo ambapo nilimkuta farasi mmoja mkubwa zaidi ya yule wa mume wangu. Tango la farasi huyo lilikuwa refu mpaka likawa linagota chini. Mbele ya farasi huyo kulikuwa kuna kijimeza cha godoro. Kisha nyuma yake walisimama vijana na kamera zao. Basi nikaambiwa, naomba tuishie hapa kwa leo, tutaendelea tena katika toleo linalofuata. Asante kwa kuwa umesikiliza na kuona mpaka mwisho wa video hii. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninaomba usisite kusubscribe ili uweze kupata kuona video zingine zinazokuja, unapata taarifa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.